Pastor Ibrahim makofi. Si amefanya kazi? Wow. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Hata asubuhi ya leo bado nimeokoka na ninamwamini kwa kila jambo. Jumapili iliyopita sikupata nafasi nishiriki nanyi. Nilikuwa nimetembelea wapendwa wengine kule Kasarani na ilikuwa ibada ya nguvu, tuliona Mungu. Nilipokuwa huko wakaniita, walinituma na ujumbe ya salamu. Wangapi wamepokea? It's Lord's Favor Ministry kwa Pastor Okoth. Kwa hivyo hii huduma inataka ushirikiano, huwezi enda peke yako. Bwana asifiwe. Nakumbuka walitusaidia hapa wakati tulikuwa na mkesha, na sisi pia tuliwatembelea, na nina imani mwaka huu Mungu ataandaa hata moja ya mkutano kama hiyo. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anaona aongee na kanisa kuhusu amani. Nilisema my next teaching will be about peace. Kwa hivyo siku ya leo kiroho Mungu anataka tujue amani yake inakaa namna gani, ili tunapotembea unajua hii amani ninaongea juu yake ni aina gani. Kwanza nitaanza kuuliza ya kwamba kama kuna kitu moja saizi Mungu afike hapa akuulize ni nini unataka kile itakupatia amani, utachagua nini? Naona mioyo zinazunguka, mtu anasema pesa, mwingine anasema nyumba, mwingine anasema gari. Kila nafsi ni tofauti. Ndugu yetu amesema kuna ile ya kiroho na kimwili, na zote zinapigania nafsi ya binadamu. Kwa hivyo swali ni Mungu ateremke saizi vile aliuliza Sulemani, omba kile unataka. Wewe utaomba nini? Kile itakupatia amani. Amani. Nisiwafinye sana, niseme kitu moja, niseme wacha niweke tatu. Ile unaona hii nikipokea nitakuwa na amani ndani ya roho yangu, itakuwa nini? Wengi wataangalia mambo za dunia. Kwa hivyo siku ya leo kuna vile Paulo mtumishi wa Mungu anayejiita mimi ni mjakazi wa Mungu. Tukiwa hapa duniani sisi ni wajakazi wa Mungu. Chochote tunafanya tumeajiriwa na Mungu. Na mwenye anapokea sifa ni Mungu peke yake, sio sisi. Hata hiyo unasema itakupatia amani, jambo la kwanza useme hii amani itainua jina la Mungu juu ama itashukisha jina la Mungu. Kwa hivyo Paulo anasema ya kwamba katika kitabu cha Romans chapter 14 verse 17, that's the main text. Nataka tufundishane. Na nitaomba dada yetu Lavin atusaidie. Mpatie kipaza sauti.
Inasema, maana ufalme wa Mungu si kula na wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Haki na amani katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Paulo aliponena na Warumi, ilikuwa kanisa lenye ilikuwa na changamoto zaidi ya ile tunaona kwa wakati huu. Kanisa hawezi ikakosa changamoto. Hata na leo hii kanisa iko na changamoto tofauti tofauti. Lakini ukiangalia hilo andiko kuanzia haya ndogo moja, wacha hiyo 17, ilikuwa shida kubwa katika hilo kanisa. Wenye wako na Biblia unaweza rusha tu macho.
Kidogo uone, utasoma baadaye nyumbani. Shida ilikuwa chakula. Bwana asifiwe. Wenye wamezoea chakula, kile wanaona watapata ni chakula itawapatia amani ndani ya roho yao. Bwana asifiwe. Wengi wanaona mimi nikipata chakula niko sawa, hata kanisa wakuji, chakula iko, friji imejaa, deep freezer iko na nyama. Bwana asifiwe. Maziwa imewekwa hapo, ice cream, hawatakuja kanisani. Hilo kanisa katika Warumi, shida ilikuwa chakula. Na Paulo akawatazama akasema, kuna vile hao watu kile inawapatia amani ni chakula. Wengine wanalalamika tu kukula nyama, sisi tunapewa tu mboga hii nyasi. Bwana asifiwe. Utasoma utaona. Wengine walikuwa wanaona mtindo wa kikimila, hawa hawajatahiriwa, hawafai kuitwa wakole. Hawa ndio wanakula vizuri, hawa ndio wako na amani. Amani ati inatoka kwa chakula, amani inatokana kufuata kimila. Paulo akasema, ninawaandikia siku ya leo, amani haitoki kwa kimila ama vile mtu anakaa katika maisha, haionekani na ile utu wa nje, inataka itoke ndani ya roho. Utulivu wa roho ndio inaitwa amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninawaomba mjue ya kwamba amani haipatikani kwa vitu za nje, kwa vitu za nje. Amani inapatikana tu kupitia Roho Mtakatifu, vile tumesoma hapo. Kwa hivyo ukweli, nataka mjue ya kwamba Mungu anapobariki vitu tatu ni muhimu: kutembea katika haki, amani na furaha. Ameandika hapo, nikisoma tena. Hebu soma tena Lavini. Vitu tatu. Ametoka. Oh, ndio huyo. Vitu tatu
Inasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
katika Roho Mtakatifu. Kile unaona itakupatia amani lazima ijengwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Itokane na Roho Mtakatifu. Roho imekufunulia ya kwamba chenye itanipatia amani ni hiki. Kwa hivyo jambo la kwanza ile lazima tufanye ili Mungu atubariki na hiyo amani ni kutembea katika haki. Andika chini. Utatafuta amani hapa duniani na utakosa kama hutatembea katika njia za haki. Righteousness. You have to be right with your neighbors, with your friends, with God. Righteousness. Write down. The foundation of peace is righteousness. Watu lazima watembee katika njia za haki. The kingdom of God is righteousness. Watu watembee katika njia za haki. Wakisimama mbele za Mungu, Mungu anawaona, anaona huyu mtu njia zake ni za haki. Mungu akasema, umeona mtumishi wangu Ayubu, huyu ni mtu wa haki. Bwana asifiwe. Hata kama ni mgonjwa, amani inadumu katika roho yake. Watoto wamekufa, ako na amani, mpaka bibi anashangaa, huyu jamaa ni mwenda wazimu kweli? Yeye anafurahia tu na boma hakuna kitu. Bwana asifiwe. Amani haitoki ile watu wanataka kuona. Bwana asifiwe. Haitokani na mali. Jambo la pili, wenye haki mbele za watu. Bwana asifiwe.
Ndipo utapata amani. You cannot experience true peace if you are not righteous. Kama vitu zako ni kombo kombo, hutapata amani. Bwana asifiwe. Matendo yako haifai. You are just living in suspicion. How will you get peace? Wangapi wananielewa? How will you get peace? Kama njia zako sio za haki mbele za Mungu, mbele za watu, hata wewe mwenyewe unajishuku. Wewe you doubt yourself. How will you have peace? Let me give you one example. When I used to stay in Gadesha, kuna mama nilikopa mboga hapo Keroport. Mimi nimeishi huko. Sasa sikuwa napitia hapo, narudi nyuma Gadesha, niende huko inaitwaje hawa transporters? Rois. Ndio nizunguke ndio niende stage. I was not at peace because there is something I have not done right. Mnanielewa? 3 months sikupitia hiyo barabara juu ya mboga ya shilingi 25. If you are not right before God and inside your heart, that peace you will not find it. Bwana asifiwe. You will not. That's jambo la kwanza. Tembea katika njia za haki. Watu wanapokuona haki, hawatakusumbua because you have peace. Kama ulipigana na mtu, mlichokozana, mmetusiana, wewe mwenyewe huna haki, hakuna amani. Wangapi wananielewa? I don't know whether I'm understanding myself. If you want peace, kama unataka amani mwaka huu, tengeneza uhusiano na Mungu, tengeneza uhusiano na watu unamoishi katikati yao. Tembea katika njia za haki. Ukikanyaga uko na haki. You are right. Bwana asifiwe. Ha? Watu kuna wenye bado wanaenda kwa bar, anaangalia kando hivi, hana amani. Bwana asifiwe. Ama wenye wanaenda lodging hawakanyagi hata kwanza anachungulia, hana amani because hafanyi vitu mzuri. And you come here, you pray, God, I want peace. How will that peace come? Itakufikia namna gani? We mwenyewe unajishuku, hutembei katika njia za haki. Foundation of peace is righteousness. Na ukitengeneza katikati yako na Mungu, you will enjoy it forever, forever. Jambo la pili, peace comes after righteousness. Ukishakuwa mtu wa haki, sasa hata amani itakufuata tu. Bwana asifiwe. Hata watu wanasema tuchague nani kama treasurer, wanasema tuchague ndugu yetu. Bwana asifiwe. Huyo hana deni, hajakosea mtu, amani inakufuata tu. Let us read the book of Isaiah chapter 32 verse 17. You cannot experience true peace without being right with God. Inasemaje?
Inasema, na kazi ya haki itakuwa amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima.
The fruit of righteousness will be peace. Ile tunda, ile juice, finyilia matunda hivi, ile juice itatokea ni peace. Bwana asifiwe. Nabii Isaya anasema hivyo. The fruit of righteousness is peace. Amani. Unapokuwa mtu wa haki, kile matunda itatokea ni amani. Amani peke yake. No doubt, no doubt. Hakuna tashwishi, kwa sababu Utaishi kwa amani. Bwana asifiwe. Hebu tusome Romans chapter 5 verse 1. Ilikuwa wakati hiyo kanisa watu wanaangaliana hivi, huyu anakaa namna gani? Mtu wa peace ni mwenye ako na gari, mtu wa peace ni mwenye ametahiriwa, mtu wa peace ni watu wa Rumi peke yake, the Jews. Wenye hawajaokoka ni Gentiles. Ilibidi Mungu atume Paulo, enda uambie ya kwamba wokovu ni neema tu kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wokovu. Ndiposa akawaandikia hiyo barua karatasi ya 5 from verse 1 inasemaje?
Inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Having been justified by faith, we have peace with God. Justified by faith. Tukisha hesabiwa haki. Nilisema righteousness kutembea katika haki. Na justified ni justified kwa Kiswahili ni nini?
Kuhesabiwa haki.
Kuhesabiwa haki. Thank you. Bwana asifiwe. Kuhesabiwa haki. Wajua unakaa mbele ya Mungu, Mungu anasema hii ulipeana, hii ulisaidia, hii ulinena, hii unahesabiwa maisha yako. Lakini kama huna haki, Bwana asifiwe. Lakini justification unahesabiwa, umesimama mbele ya Mungu. Justice, justice, justice. If you want peace, Mungu ametuokoa kwa neema tu. Bwana asifiwe. Anamwambia kanisa ya Warumi, hii wokovu mlipatia, hamkufanya kazi hata kidogo. Ni neema tu ya Mungu, akaona wacha nitume kijana yangu kwa neema. Sisi tumekaa hapa kwa neema tu, hatukulipia gharama. Kuna mtu alilipia. Na hapo katika kitabu cha Warumi 3 aya ndogo 23 inasema zote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu la Bwana, lakini kupitia Yesu Kristo tunahesabiwa haki kwa bure. Na ukishahesabiwa haki kwa bure, kuna ile tunatafuta inaitwa amani ndani ya roho. Ndiposa Paulo anaandikia Warumi, anasema hii amani ili upatie, kwanza tulipokea wokovu. Inatakikana sasa watu wakae ama wahesabiwe haki. Bwana asifiwe. So I conclude that point by saying it's not that tulipewa, we have to work for it. Ili upate hiyo amani lazima ufanyie kazi, sio kukaa tu nde. Mungu jukumu justice, si kuna chief justice. Ukikaa huko unasomewa mashtaka zako, hii namba 1, namba 2, namba 3, unapatikana 3 uko sawa, lakini 2 umekosea. Bwana asifiwe. Na kwa neema ya Mungu anasema hata hivyo huyu ni mtumishi wangu, aendelee mbele. Bwana asifiwe. Na nitampatia amani katika roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chenye naweza sema, we seek God's righteousness first, then peace will follow us naturally. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, the blessings of peace in the kingdom. The blessings. Peace. Lazima tuifanyie kazi, inaleta matunda. Ukiwa na amani, tumesikia vile Mungu anapeana amani kupitia kutembea katika njia za haki na kuhesabiwa haki. Sasa kuna vile hii amani inasaidia katika ufalme wa mbingu. The first thing, peace with God. Daudi anasema Wengine wakae kando. Bwana asifiwe. Ayubu anasema nilikuja duniani nikiwa uchi na ninajua nitarudi nikiwa uchi. Sasa wewe unapigania vitu zingine hazitakuletea amani hata kidogo. Tafuta uhusiano mema na Mungu kwanza. Hayo zingine utaongezewa tu kama baksisi. Matthew 6 verse 33 inasema, seek the kingdom of God first. First. Na nikiwauliza, niliona moyo zingine zinasema, Mungu ukinipatia hii, hii ndio itafanya niwe na amani. Amani gani inapatikana kwa chakula? Kama Yesu alienda 40 days. 40 days. Hiyo nyumba unatafuta. Kuna wamama wengine waliwacha hizo nyumba za kifahari, hawakupata amani ndani ya hizo nyumba. Kuna mmoja sahihi ako gerezani Waititu, alitafuta mwaka yote, sahihi anakaa na wewe unakaa hapa tunahubiri, unafikiri pesa itakupatia amani. Ngo. Tafuta Mungu kwanza, akutembeze, akufunulie vile utaishi katika hii dunia mpaka kizazi za nne watabarikiwa. Bwana asifiwe. Tii sheria za Mungu, kaa katika wokovu, tafuta Mungu mara tatu kwa siku, vile Yesu alikuwa anamtafuta, vile Danieli alikuwa anamtafuta, na wengine Petro alikuwa anatafuta mara tatu kila jioni. Na wewe unataka amani na unataka kutafuta Mungu mara moja kwa wiki. Tena ukifika hapa unatupatia masaa mawili. Huyo pastor amehubiri sana. You are wasting our time. And you want peace. Itatoka wapi? If I've wasted your 2 hours, the Bible is telling me, those who are reading their Bible, one day before God is worth 1,000 we have wasted in the world. Na wewe unanipimia hewa. Amehubiri sana mpaka unalala kwa kanisa. Huna kitanda. Ama hapa ndio utulivu iko. Hapa kuna amani where you can sleep. You are not being disturbed by ndoto mbaya. Thank God you are here. Bwana asifiwe. You can sleep. Lakini ukifika kwako hakuna usingizi. Kwa hivyo jambo nasema, the blessing of peace in the kingdom of God. You can sleep even in the church, but in your house you cannot sleep. Church you can sleep because there is peace in the kingdom of. Lakini kwako jirani anauliza nini ilikuwa inafanyika, kila kitu pu, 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 kwa nyumba mpaka asubuhi. Kuna wengine ile kazi tunatafuta, walipewa kazi na gari, waliwacha gari kando kando ya barabara na wakaacha kazi. Kuna kazi yangu mama wale anamjua, anaitwa Julius, hao wanawajua wazee wanamjua. Tulikuwa na mkutano kule kwetu, tukaenda mpaka kwao, tukasema chenye itakupatia amani ni Mungu. Bwana asifiwe. HR manager, National Examination Council, kuajiri wenye wana mark medical, yeye ndiye amesimamia pesa yote. Alitoa koti akawacha hiyo kiti akatoka. Na we unatafuta kazi ndio unasema itakupatia amani. Aliwacha. Bwana asifiwe. Mpaka sasa hivi. So when I'm telling you, seek the kingdom of God first. Uhusiano wako. The blessing of peace is relationship with God. Sio uhusiano na marafiki umezanya How can you have 10 friends in your life? Mama Taji, uko na marafiki ngapi? Ikifika tatu hiyo sio urafiki. Kuna yule umependa sana, Bwana asifiwe. How can you have 10 friends? Mawaidha inatoka huku, mwisho ya akili yako itachanganyikiwa. Have one mwenye ameokoka. Paulo alikuwa anatembea na kina Barnabas. Na ilifika wakati wanapoanza safari wanaombewa na inapata kibali ya Roho Mtakatifu. Wanaombewa wanaenda. Bwana asifiwe. Hii yenu mnaanza safari, mnaanza project, chama bila kuomba, uhusiano hakuna na Mungu. Mwisho.
Angalia pesa yetu imekulwa na mama fulani. Because uhusiano tuliwa haina amani. Hizo kikundi haina amani. If you want peace, tafuta ufalme wa Mungu. Ile amani inatoka kwa Mungu. Chini yake tena anasema peace with ourselves. Ndani ya roho yetu. Have peace with yourself kwanza. Bwana asifiwe. Just do internal audit. Mimi nimekosea nani? Kabla hujalala, hata andiko linasema jua isiende chini kabla hujaenda muongee na adui yako. Bwana asifiwe. Sasa wewe umelala siku tatu, huna amani. Bwana asifiwe. How will you have peace? Hata tukiomba the whole day here na hujasamehe adui yako. Kwanza angalia wewe mwenyewe, samehana. Bwana asifiwe. Alafu utembee ukiwa huu. Hata huyu ukimwona unasema, ah, ndugu yangu, yaliyopita tusahau. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili anasema, did you mean what you told me? Nasema ndio. Hata ukitayarisha lunch, let's have a lunch date. Bwana asifiwe. Mnakula pamoja. Anasema huyu aliwezi akaniwekea sumu. Lakini unaenda kwake ukuli, we mwenyewe huna amani ndani. Start with yourself. It starts with you. Bwana asifiwe. The third one, peace with others. Unity in the church. Avoid quarreling over non-essential matters. Bwana asifiwe. Hapa tumekuja kuomba Mungu. Chenye itafanya tukosane, wachana nayo. Bwana asifiwe. Wachana nayo. We tafuta tu Mungu peke yake. Kanisani, katika plot, umekutana na mtu ametoka Nyeri na wewe umetoka Homa Bay. Haja gani mkosane juu ya tap ya mtu? Wewe hujajenga hata hiyo tap. Bwana asifiwe. So unaona hizi vitu ni tunajiletea shida. So this year let's pray for peace inayoletwa na Roho Mtakatifu. Wacha Roho itufunulie which type of peace we need in our hearts. Peace is not external. Haitoki nje. Wajua shetani ni mjanja. Sink sio yenu. Hakuna mtu, Bwana asifiwe. Na mnang'ang'ania sink. Balcony sio yenu, Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Mnafanya kazi mahali, mmepewa vijiko ya kukoroga, unapigania kijiko na sio yenu. Na yule amewajiri ndio mwenye hiyo kijiko. Shetani analeta vita mpaka unapiga. Heri useme mimi ndugu yangu chukua. Bwana asifiwe. You shall have created peace in your heart, in your heart. Those are the blessings of peace. I like where Paulo anawaambia Wagalatia 5 aya ndogo 22 that if you have the Holy Spirit in you, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, kuna ile matunda ya Roho Mtakatifu. That's why my heading is saying peace with the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu itaonekana kupitia ile matunda utazaa inaitwa amani. Amani. Nabii tusaidie kusoma.
Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Tunda la Roho. The fruits of Roho Mtakatifu. Moja yao ni amani. Dada zangu, ndugu zangu, unapotaka amani katika hii dunia, ukule hujakula, unaishi vipi, ujue inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama unakosa amani juu ya vitu ndogo ndogo, ujue umekosa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Ati unaenda town, gari sio yako, ati hii kiti mimi ndio nile. Bwana asifiwe. Si umeona watu wanapigana county bus? Mpaka makanga mwenye ni mlevi anasema hii basi itawafikisha mara moja, safari moja. Watu wakishuka Kisumu wote watashuka. Heri ukae tu kwa hii kiti. Sitaki kusema ni ya nyuma ama ya mbele. Row moja watu bado wanapigana. Nilichagua pande ya dirisha, toka. Kama vitu kama hizo ndogo ndogo inaweza kufanya ukosana na jirani yako, ujue huna Roho Mtakatifu. Inastahili tuwe mfano wa Yesu. Paulo anasema ya kwamba sisi ndio chumvi ya dunia, sisi ndio barua watu wanasoma. Huyo jirani hujui na mnaelekea Kitale pamoja, mbona mkosane juu ya kiti peke yake? Vitu ndogo ndogo. Inamaanisha hata tukihubiri hapa wiki nzima tuwe na crusade ama revival, hutabadilika. Kama kitu kidogo kama kiti inakufanya ukosane na mtu. Inafaa uweke hata sauti ile ndogo ya music, mnasikizana naye, unaweka hata gani hizi munishi. Bwana asifiwe. Mpaka anakuuliza umeokoka, na ulikuwa ushamwachia kiti. That's the salvation. That's the peace. Bwana asifiwe. And that's our theme this year. Let us be light of the world. Peace na wenye tunaishi nao, ili Yesu ionekane ndani yenu na Mungu atubariki na hiyo peace katika Roho Mtakatifu. Nataka nimalize. When we submit to the Spirit, peace becomes a lifestyle. Inakuwa mtindo yetu ya maisha. When you submit to the Roho, the Spirit, Bwana asifiwe. Hizi vitu zinatembea pamoja. Tunda la Roho Mtakatifu ile itaonekana, lazima izae amani ndani ya mtu, na hiyo amani katikati yake na Mungu, katikati yake na majirani, na ndani yake pia. Vitu tatu. Bwana asifiwe. Wewe unaitaka ndani yako, lakini nje umechafua. Kuna andiko linasema hata uji ikiwekwa ndani ya hii calabash inaitwa ha? Agwata. Bwana asifiwe. Na nje iko chafu, itaonyesha tu hata ile uji iko ndani ni chafu. Bwana asifiwe. Sisi tunataka kutengeneza nje, unataka amani, unataka peace, unaomba peace this year, lakini ndani umechafua. Tutengeneze ndani. Peace is not things outside the body. It's not a vehicle. It's not a house. It's not a 6 bedroom. It is in our hearts. Now you live forever. Magonjwa zingine kama za sukari hutaona. Bwana asifiwe. Pressure hutaona. Juu kuna vitu inakusumbua ulali. Hata utagongwa na gari kwa barabara. Bwana asifiwe. I hope church you are getting me. Vitu ndogo ndogo tuyasahau. Wacha tujenge amani ndani ya roho zetu na itoke nje. Ipeleke huduma. Na Mungu atapendezwa na atatukaribia. Tunaponyenyekea kwa Roho, amani inakuwa mtindo wetu kabisa. Focusing on your minor issues instead of the kingdom priorities. Kingdom is the priority. Ufalme wa Mungu ndio tutafute kwanza. Living in sin is unrighteousness. Bwana asifiwe. Neglecting dependence on the Holy Spirit ni makosa kama unatafuta amani.
Kwa hivyo siku ya leo kuna andiko nitasoma ya mwisho, Philippians chapter 4, nikimaliza from verse 5 to 7. Ni Paulo tu bado ameandika. Huyu ni mtu alikuwa mtenda dhambi. Nasemaje?
Inasema upole wenu
Upole wenu, if you want to pretend, don't pretend. If you don't pretend, let upole yenu, being humble, should come from the heart. Inasema
na ujulikane na watu wote.
watu wote, I say, let it come from the heart. Watu wajue, let people confess. Don't blow your own trumpet. Mimi sikosee mtu. Ukiona nimekasirika, nimekosewa, nimekanyagiwa mguu, hiyo ni wokovu gani? Bwana asifiwe. Mtanijua mimi ni Nyaralego. Bwana asifiwe. Siku moja tulivamiwa na tukienda, sijui kama dada Josephine alikuwa. Tulivamiwa Dandora. Nyinyi ninawajua watu wenye wameokoka. Mnafuata tu mabibi ya watu, unaharibu nyumba. Mzee wetu Ogoza alisimama akasema, hata hiyo wokovu ilikuwa tu neema. Tukitoa ile sura yetu akili, utajua. Na vile alitoa macho, huyu mtu alikoil mpaka akarudi chini, akasema malizeni. Hakuendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ile, if one is in Christ is a new creation, the old is gone. Sio ati saa zile natoa tena, lakini hata ilitusaidia. Bwana asifiwe. That's for another day. Endelea.
Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote.
Usijisumbue kwa neno lolote ninapomaliza. At this what shall give me peace. This is what shall make my house be in order. This is what will make my marriage work. It will not. I like one thing. Anna na Penina. There was no peace in that house. But Anna chose relationship with God. Ili madharau iondokee. Mpaka bwana yake akasema, Anna, nikichinja we ninakupatia kiasi kubwa. Wajua kuna wahubiri wanaibadilisha. Ati Anna alikuwa anapewa ndogo. La, alikuwa anapewa double share. Na mimi si ni mwanaume, ni mume wako, si ninakupenda. Alisema, love I don't care. Food I don't care. What I care for is peace. I'm going to look for God very early in the morning if he can give me peace in my heart. Aliamka asubuhi. Mpaka pastor alishangaa. Can we look for God if you want peace in that marriage? Not counseling, a heart that looks for God. If my people who are called by my name shall seek for my face, if they confess their sin, I, God, I shall heal their land. Church, this year is year for peace for this church. In your health, hata afya yako Mungu atatengeneza tukimtafuta kwa bidii. Ana shida yake iliisha. Shida yake iliisha. Daudi alipovamiwa Ziklag, bibi ameenda, watoto wamenyakuliwa, ng'ombe zimeenda. Alirudi akatafuta Mungu. I want peace in my home with my soldiers. Huyu ni mtu ako na wanajeshi. Wewe pesa yako haijajaza hata box, hata chuondo haijajaa.
Daudi alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa anatafuta amani. Ilibidi Daudi aende aongee na Mungu. Mungu, niwafuate ama nifanye nini? If you humble yourself before God, you will get that peace this year. Tusimame kwa mguu yetu. I want to conclude by saying this. The kingdom of God is not about external rituals, external things. It's not about cultural preferences. Ati kwetu tunafanya hivi, utaishi hivi ama upende ama uende. La. Babu yetu aliishi hivi, hata wewe utaishi hivi. Ala. Kwetu tunafanya hivi, utatii sheria ya hapa ama la. No, the kingdom of God is not about external rituals or cultural preference or personal rights, but it is about righteousness, peace, and joy. When we live under God's rule, He blesses us with peace. Peace within, peace within, and peace with others. I want to ask you, are you pursuing righteousness? Unatafuta kutembea katika njia za haki? I want to ask again. Are you promoting peace? Wewe mwenyewe unaitaka? Ukienda benki ile umeweka ndio unatoa. Na ukipewa kama loan utadaiwa. Bwana asifiwe. Kama hukuweka utapewa kama loan. But peace from God, it is a gift. Ni zawadi. Zawadi, you don't pay for it. Zawadi ulipi, umepewa. Ibrahim was being given gifts. Kuna mtu amekudai, tumweke hapa mbele. Peace from God, hakuna mtu atakudai. Lakini ya ulimwengu utadaiwa. Utadaiwa, upende usipende. Hiyo unatafuta utadaiwa. Lakini kwake Mungu ni kama zawadi. It's a gift. The last one I'm asking you, are you walking in the Holy Spirit? Unatembea katika kiroho? Andiko inatuambia tunda la Roho ni amani. Unataka amani na utembei katika Roho, hiyo matunda itatoka wapi? Unapanda mahindi, unataka maragwe. Unapanda maembe, unataka ilete popo, itatoka wapi? Are you walking in the Holy Spirit? Nataka utafakari ndani ya roho yako vile umesikia hiyo mafundisho. Jambo la kwanza, tuinue tu mkono tuombe Mungu ili atutie nguvu. Amesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, msitoke, mungoje mpaka nitatuma Roho Mtakatifu ili awatie nguvu. Kwa hivyo siku ya leo tunataka hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ili tunene mazuri. Baba, katika jina la Yesu, tazama kanisa lako. Hii mwaka ni mwaka ya amani ndani ya roho zao. Miaka iliyopita tumekosa amani, lakini roho yako imetufunulia ile msingi thabiti ya amani katika nyumba, katika ndoa, katika mahali pa kazi, katika mahali pa biashara, ni kutembea katika njia za haki na katika kiroho. Naomba Bwana mabwana, wachilia roho yako Mtakatifu iongoze watu wako Bwana mabwana, kwa kila jambo watafanya, kile watanena na kinywa chao, waongozwe na Roho Mtakatifu, ishara ya wokovu iliyokuja Jehova bila kufanyia kazi, ilikuwa ni neema tu tulipokea, lakini umesema tusinyamaze tu, tuifanyie kazi. Asante Jehova kwa kuongea na kanisa na kuongea na mioyo iliyo dhaifu. Bwana, asante kwa neno lako, asante kwa watu wako waliosikia hii neno, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini.
Amen. Praise.